Naitwa Mwalimu Rhoda Sheba Murusuri. Mimi nafanya kazi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro, idara ya elimu, na niko hapa ni kwa niaba ya afisa elimu mkoa wa Morogoro ambaye yuko safari. Kama mnavyojua, sasa hivi ni kipindi cha michezo na wanamaliza michezo kule Tabora. Kwa hiyo yeye yuko safarini kule Tabora na mimi ameniachia ofisi niweze kuendeleza kazi. Kwa hiyo awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha muda kama huu. Nimeona kuna watu wametoka kule Tanga, kuna watu wametoka Malinyi, kuna watu wametoka Ulanga. Nikiangalia jiografia ya mkoa wetu wa Morogoro ni mbali, wamesafiri na safari ni hatua. Lakini hata wale waliotoka katika mazingira ya karibu, basi kutoka nyumbani kufika mpaka hapa Kilakala ni hatua. Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama. Lakini pia niweze pia kushukuru mkurugenzi wa Camfed kwa kuweza kutukutanisha hapa. Kitu ambacho umekifanya ni kitu kikubwa sana. Yawezekana watu wengine au hawa wanafunzi waliokaa mbele yetu wakaona kwamba ni jambo la kawaida, lakini hili si jambo la kawaida, kutukutanisha mahali hapa pamoja, tuweze kuketi, tuweze kuongea na kuona mustakabali wa elimu yetu ni jambo kubwa sana. Mkurugenzi, nakushukuru sana. Lakini pia niweze kuwashukuru familia ya Camfed. Camfed ni bebe nikubembeleze. Camfed ni bebe unibembeleze. Asanteni sana, asanteni sana. Tungeweza kuendelea, muda sio rafiki. Kwa kweli Camfed ni bebe unibembeleze. Mkurugenzi, tuseme nini? Mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga mmetubeba, mmetubembeleza. Kama tunavyojua sisi wakina mama, kazi yetu ni kulea. Ninyi ni mama zetu, ni zaidi ya mama, kwa sababu ya ulezi mlioweza kutupatia. Mmewapatia ulezi hawa watu walioko mbele yetu ni wengi. Ndio maana nasema mtu huwezi ukambeba tu. Ukimbeba mtoto mwingine huwa habebeki, ananyoosha miguu. Kwa hiyo lazima umbembeleze. Ndio maana nyinyi Camfed mmeamua kutubembeleza, mmetubembelezea hawa watoto wetu mpaka kufikia hatua hii. Mungu awabariki sana. Na ninyi ndugu zangu, familia ya Camfed ambayo mko hapa, tunajua kabisa kwamba mmefanya kazi kubwa, mmepambana. Sasa mlivyopambana hivi, huo ni mwanzo. Tunajua kwamba sasa mmeanza, ndio mnakwenda kuanza mambo. Mmetoka kwenye hali ya utoto sasa, ile hali ya kubembelezwa kubembelezwa, sasa mnaanza kutoka ili na ninyi mfikie mahali muweze kuwabembeleza wengine. Ninasema familia kwa sababu sisi sote hapa tulioko ni familia ya Camfed. Tunalelewa, tunatunzwa, tunapewa kila mahitaji. Nimesema tena, Camfed ni zaidi ya mama, kwa sababu mama alituzaa, akatulea, akatupeleka shuleni, lakini Camfed wakaanza kutulea kama vile vifaranga vya kuku na mama kuku, mkatuweka chini ya yale mabawa, mkatupatia zile incentives tunazohitaji. Leo hii tunawaona wasichana wazuri warembo wako mbele yetu wakitarajia kwenda katika masomo ya awamu ya pili ya sekondari. Sasa tufanye nini? Kile ambacho mmekuja hapa kuketi na kupewa, mimi ni waombe kwamba kila mmoja kwenye notebook yake ijae uombe notebook ya pili ili uandike kila kimoja, na utakapofika shuleni kule unapokwenda uende ukaanze kuyafanyia kazi haya mtakayoelekezwa hapa. La sio tu kuyafanyia kazi, kuwasaidia na wenzetu. Tunatoka kwenye familia, hawa waliobaki huku nyuma ni wengi. Tumeambiwa mwaka huu kuna watu karibu 10,000 ambao watamaliza kidato cha nne. Kwa hiyo wote mnawafahamu, wanatoka kwenye maeneo mliopo. Kwa hiyo ni muda sasa mtakaoyapata hapa kuanza kuwamegea na haya.
Lakini yale mtakayoelezwa mkayaishi. Ameeleza mkuu wa shule, makamu mkuu wa shule amesema hizi siku mbili mtakazokuwa hapa mkayaishi haya mtakayoelezwa, na mengine ambayo mtaona kwamba hili lakini litaweza kunisaidia.